Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Video hii haifai kwa watoto wa chini ya miaka 16 na pia wenye uoga na presha. Wakati jeshi la Brazil likipita na helikopta, walifanikiwa kumwona nyoka mkubwa sana pembeni ya mto Amazon nchini Brazil. Nyoka aina ya anaconda. Ndipo wakaamua kutuma kitu kinachoitwa droni, kandege kadogo kasikokuwa na rubani ila kenye kamera, ambapo iliwezekana kuchukua video ya nyoka hao na kuweza kuona makazi yao, kama ambavyo unaweza kuona sehemu ambao wamezoea kuishi katika eneo lenye maji machache ambayo kwa lugha ya Kiingereza wanaita swamp. Wakati ukiendelea kuwashangaa nyoka hawa na mambo yao, mi wacha niwe nakuambia mambo machache kuhusu nyoka hawa na maajabu yao. Tofauti na inavyofahamika, nyoka hawa hawana historia ya kumuua binadamu na kummeza hata kidogo. Ijapokuwa katika movie tumeshuhudia mengi, lakini katika uhalisia hakuna ripoti ya anaconda kummeza au kumtafuna binadamu kabisa. Hiyo ni kitu namba moja. Nyoka hawa huishi kwa wastani wa miaka 10 mpaka 13. Nyoka mmoja wa anaconda huzaa watoto mpaka 40. Huzaa, lakini pia hutaga mayai, na baada ya kutaga mayai huyahifadhi sehemu yapate joto. Yakishapata joto huyameza tena siku ya kuzaa. Atakapoyameza basi hufanya prosesi zote tumboni na watoto huzaliwa kama wanavyozaa wanyama wengine. Anakonda hali binadamu. Anakonda anakula viumbe waliomo kwenye maji kama samaki, lakini pia anakula viumbe ambao ni alligator kama kenge, mamba na caiman, lakini pia wanyama wengine kama nguruwe pori pamoja na swala wanaliwa na anakonda. Anakonda hana sumu na anaingia kwenye kundi la nyoka wanaoitwa non-venomous, yaani nyoka wasio na sumu. Kwa hivyo kiumbe anachokiua hutumia nguvu kukibana kisiweze kupumua mpaka kinauawa. Licha ya kwamba hawajawahi kumla binadamu, kuna kesi za anakonda kummeza ng'ombe. Kwa hivyo katika uhalisia wana uwezo wa kummeza binadamu, lakini katika hali ya kawaida hawajawahi kufanya hivyo, na mara nyingi anakonda hawajawa wakimfukuza binadamu au kumkimbiza, isipokuwa pale ambapo wameona binadamu anataka kumdhuru. Anakonda wamejulikana kuwaua binadamu wengi, lakini bila kuwameza. Watu wengi katika nchi ya Brazil wameshakutwa wamekufa kwa kuuawa na anakonda, lakini bila kuliwa. Katika maziwa, mito na mabwawa nchini Brazil ndiko anakonda wanapenda kuishi, na hasa pakiwa na misitu mikubwa. Nyani pia ni chakula kizuri cha anakonda. Anakonda yuko kundi la nyoka na family inayoitwa bao. Watoto wa anakonda wanaitwa baby bao. Anakonda ana urefu wa mpaka kati ya mita 4 mpaka 5 na anaingia katika genus inayoitwa Eunectes. Anakonda ndiye nyoka mkubwa zaidi. Anakonda wako wa aina mbili. Kuna anakonda wa njano yellow anaconda na wa kijani green anaconda, na huyu wa kijani ndiye hatari zaidi. Anakonda ni mkubwa tu baada ni mkubwa akimzidi nyoka wa Afrika wanaoitwa African Rock Python ambao ni chatu wakubwa zaidi duniani, lakini anakonda anakuwa mkubwa zaidi ya chatu, kwa hivyo na ni father of snakes, yani nyoka mkubwa zaidi. Baada ya kula chakula, anakonda hukaa kati ya wiki 2 mpaka 3 kabla ya kuhitaji kula chakula tena. Anakonda ni kivutio kikubwa cha utalii nchini Brazil na Amerika ya Kusini. Baada ya kufahamu mambo haya kumuhusu nyoka huyu, like video hii hapa chini, kisha subscribe hapo hapo chini tufe nyekundu kama bado hujasubscribe Jenafa TV, na utuachie maoni umejifunza nini au unafahamu nini kuhusu nyoka aina ya anakonda. Lakini pia unaruhusiwa kuuliza swali lolote kuhusu nyoka hao huyu, na unaweza kumjibu yote aliyeuliza hapa chini kwa kupitia comment. Karibu.